Salamu alaikum. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu leo tuna press nzuri. Si, I think naona watu wengi tupo, siku zingine tunakuwa wachache. Okay, maandalizi kiujumla yako vizuri, lakini hatutakuwa na maandalizi muda mrefu sana kwa sababu tumesafiri almost karibu kilomita 1000 na kutoka Mwanza kufika Dar es Salaam. So tuna siku ya leo ya kuona namna gani tunafanya recovery na kuandaa hasa vijana kwenye mindset zao na muda huu ambao wataupata kupumzika zaidi, kutunza energy ili tuweze kutumika vizuri hiyo mechi ya kesho. So sidhani kama tutakuwa tuna maandalizi makubwa sana zaidi ya leo, lakini so far wachezaji wote wako kwenye hali nzuri. Some players ambao tunaweza tukawa miss kwenye mechi, wale ambao walipata kadi mechi na Dodoma, Katanga ndo mchezaji pekee ambaye anaweza akakosa mechi. So na preparation ya watu wengine kwa ripoti ya daktari mpaka sasa wako kwenye hali nzuri, hakuna mchezaji yote ambaye yupo na shida. So tuombe Mwenyezi Mungu inshallah atuamshe salama hiyo siku ya kesho ili tuwe na momentum nzuri. Na ni mchezo nafikiri ni kila mmoja una muhimu kwake. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu matamanio na matarajio ya kila mmoja kwa yale malengo ambayo amejiwekea, anatamani kumaliza vizuri. So tunahitaji na tunatamani kuwa na momentum nzuri uwanjani kulingana na mechi jinsi ambavyo ipo. Kila nyakati tuwe bora off the ball na wakati tuna mpira tutumike vizuri kwa maana ya kuwa na tactical discipline nzuri ili tuweze kuwa na momentum nzuri.
Nakaribisha
Yeah, mi kwanza niseme sio muumini wa excuse. Ratiba iko hivyo, tunajua iko hivyo. Hata tukisema kwamba okay, fatigue ipo, so tusicheze mechi? No, inabidi tucheze. So hatutaenda pale ku celebrate, tutakwenda compete. Tutakwenda compete whatever in case ambaye tutakutana nao, lakini tunahitaji tu compete na tuweze kumaliza vizuri. Umesema yeye anataka kumaliza vizuri apate point 3 ili awe bingwa, na sisi tuna malengo yetu, tulikuwa na malengo ya kupata top 4 nao tumeyakosa. Sasa tunapambana kupata nafasi ya 5. Kwa hiyo bado tuko ndani ya malengo, tunatamani kuwa na wakati mzuri ili tuweze kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea. Yeah, kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema, sisi tuko JKT kwa ajili ya kufanya yale malengo ya JKT, sio? Bila kuangalia nani anafanya nini. Hayo matokeo ambayo yalitokea huko nyuma ni history kama history zingine. So na mchezo ambavyo jinsi utakwenda ni momentum nyingine. So kama JKT tuko pale kwa ajili ya hii nembo ya JKT na wale ambao wanatupatia mkate wa vijana. Kwa hiyo tutahakikisha tunafanya vizuri na ndio matumaini na malengo ya kila mmoja kuwa bora kwenye kila nyakati na tuweze kupata matokeo bora zaidi. Yeah, ni vizuri kama umesema hivyo, lakini just ni game plan. Siwezi kusema nafanyaje kwa sababu hii ni vita, sio? Huwezi kusema nakwenda kupambana na opponent na utangaza nini nitafanya. No, inabaki ni siri ya staff wachezaji na kuangalia strengthening za opponent ambaye tunakutana naye wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira nini ambacho tufanye. Kwa hiyo kikubwa tumejianalyze sisi kwanza tuone ubora wetu upo wapi na tuuboreshe zaidi, na yale ambayo sio mazuri tuyafanye yawe mazuri zaidi, sio? Wakati huo tunaangalia weakness ya opponent na strengths zao kuziona jinsi gani ambavyo tunaweza tukadhibiti.
Kocha
Ya, kwanza nitoe shukurani za dhati kwa mashabiki wa kwetu JKT. Wamekuwa na sisi kwenye vipindi vyote ambavyo vizuri na ambavyo sio vizuri. So tunatamani siku ya kesho kwa uchache wao, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah atupatie matokeo mazuri ili tuweze kuwafurahisha zaidi. Hatuna zaidi ya kusema labda tunaweza tukafanya nini na nini, lakini kikubwa kwa ambacho wanatamani ni kuona sisi tunafanya vizuri na kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tuwaombe wasogee, watusapoti kwa huo uchache ambao utaonekana, lakini sisi kwetu tunauthamini kama ni wingi. Tutajitahidi kuvuja jasho kwa ajili yao na familia zetu na maisha yetu na wale ambao wanatusapoti. Kwa hiyo tunawaomba tukaribie na watuombee kama jinsi ambavyo wanatuombea siku zingine.
Asante. Sisi kama wachezaji wa JKT nashukuru Mungu tumefika salama kituo cha kazi na hii mechi yetu sisi ya mwisho tumejiandaa vizuri kwenda kupambana na mpinzani na kuhakikisha tunapata alama tatu na kufikia malengo ya timu.
Nasoro, kama wachezaji mmeongea nini kuelekea mchezo wenu wa kesho ambao ni mchezo wa mwisho kwa msimu huu wa 25-26?
Sisi mechi zote tunakuwa tunaongea, tunapeana morali kwa mechi zote kwetu sisi ni fainali, kuhakikisha tunapata matokeo na kupambania NEMBO ya JKT na kufikia malengo ambayo tumejiwekea, kwa sababu malengo yetu ilikuwa ni top 4 na malengo yale yamepotea, lakini bado hatujatoka kwenye njia na tunajitahidi tupambane tupata hata top 5 inshallah. Kama alivyosema teacher hapo, nashukuru kwa maandalizi ya teacher kama kayaandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho, na sisi kama wachezaji tutafuata maelekezo yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.